Karibu kwenye MSHIKEMSHIKE Viwanjani, ikiwa leo ni Januari 15, 2019, na kubwa kabisa ni Ligi Kuu Soka Tanzania Bara TPL imeendelea leo kwa michezo miwili. Yanga FC ndio mchezo ambao umemalizika hivi punde dhidi ya Mwadui, na Yanga wakitakata kwa ushindi wa magoli 3-1. Magoli ya Yanga yakifungwa na Ibrahim Ajib the captain na Amisi Tawe pamoja na Faisal Salum Feitoto. Goli la kufutia machozi la Mwadui likifungwa na Salim Salim Aye. Yanga wakijikita kileleni wakiwa na jumla ya alama 53. Niko na wachambuzi wangu hapa, Dominic Salamba na Gifty Macha. Bana Dominic na Gifty, karibuni.
Asante
Asante sana.
Mambo yanaendaje?
za muda kidogo.
Ah, safi. Naona mambo mazuri.
Yeah.
Bana Yanga wakitakata namna hiyo magoli 3-1 dhidi ya Mwadui.
Ni ushindi ambao wamestahili kwa namna ambavyo wamecheza, wamekuwa ni timu bora, timu ambayo ilitengeneza nafasi ambazo wameweza sio tu kuzitumia, lakini wameweza kuzitumia kwa ufanisi mkubwa. Lakini tumeona mchango wa mchezaji mmoja mmoja, kwa maana ya uwezo binafsi, hasa bao la tatu ambalo amelifunga Fei Toto ni bao ambalo unaweza kusema mpaka hivi sasa linaweza likawa ni miongoni mwa mabao bora ambayo yamefungwa kwenye ligi, lakini ni bao ambalo limefungwa kwenye mazingira magumu na unaona ni uwezo wa mchezaji mmoja. Lakini pia bao la kwanza ambalo amefunga kwa mkwaju wa mpira wa adhabu Ibrahim Ajib, ni aina ya wachezaji ambao Mwadui imewakosa. Tofauti kubwa imeonekana ni uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, kwamba Yanga imekuwa na wachezaji ambao wamekuwa wanaweza kufanya kitu ambacho wachezaji wa Mwadui wamekuwa hawawezi kukifanya, uwezo wa Amissi Tambwe kwenye kukaa kwenye nafasi. Kwa hiyo unaweza kusema Yanga wamestahili. Mwadui walijaribu, lakini kuwa na kwenye fomu ya kuweza kupata matokeo leo.
Hatukutarajia ushindi huu kwa Yanga hasa baada ya kutokuwa na mshambuliaji wao tegemezi Heritier Makambo.
Ukizingatia katika hali ya kawaida kwamba ni kitu ambacho Yanga kila siku tumesema kwamba wamekuwa wana mabadiliko ya kikosi, hasa wachezaji ambao wamekuwa ni wakubwa. Tumeona kuna baadhi ya mechi nyingine walikuwa wanacheza bila kuwa na Ajibu wakapata matokeo. Mechi nyingine wamecheza bila kuwa na Kevin Yondani, mlinzi wao ambao ni Kisiki, wakapata matokeo. Mechi nyingine walicheza bila kuwa na golikipa wao Bedo Kakolanya, mpaka sasa hizi wamepata matokeo. Nafikiri hiyo hali mwalimu ameshajengea ile kisaikolojia kuhakikisha kwamba anategemea ushindi kwa kutegemea muunganiko wa timu, kwamba timu anavyoitengeneza ndivyo anakwenda kutengeneza matokeo. Katika mechi ya leo Makambo hayupo, lakini tunaona mtu kama Unamosh Boban anasogea sehemu ya juu na wanakwenda kutengeneza aina tofauti ya magoli. Katika mechi zingine Yanga tunaona walikuwa hawatumii mipira ya faulu, leo wanatumia mipira ya faulu na mipira ya mbali. Kwa nafikiri wana mwalimu mzuri ambaye anaweza kutumia resources ambazo wanazo, kwamba kama anakuwa na Makambo basi anakuwa ana aina tofauti ya mchezo. Mara nyingi wamekuwa wakicheza kwa mchezo wa 4-2-3-1, lakini leo hiyo wameingia na 4-3-3 kuhakikisha kwamba anapata matokeo. Kwa nafikiri approach ya mwalimu Zaire ndio inapelekea Yanga waweze kupata matokeo kutokana na ambavyo timu anakuwa anaitwist, na hii inapelekea kwenda kujenga ile ya kisaikolojia waweze kujiamini kwamba yoyote kwenye timu ambayo anapata nafasi basi anaweza kuitumia na kupata matokeo.
Salim Salim Aye licha ya klabu yake kufungwa, lakini amefunga goli moja ambalo linamfanya afikishe magoli 9.
Na ni miongoni mwa wachezaji ambao tuliwazungumza sana kabla ya mchezo kuanza kwamba fomu yake imeendelea kuimarika namna ambavyo ligi inazidi kuendelea, na ni mchezaji ambaye alikuwa huwezi kumzungumza wakati fulani ligi ikiwa kwenye mwezi wa 11 kwa sababu ya kile ambacho alikuwa anakifanya kilikuwa bado kinaonekana sio kikubwa sana, lakini tumeona ameendelea kuimarika kwenye mechi ya leo. Tunaona licha ya kufunga goli alikuwepo pia na nafasi nyingine kama mbili tatu ambazo angeweza kuzitendea kazi. Lakini kitu kingine ambacho nilikizungumza kabla ya mechi na kimejionyesha leo ni aina ya watu ambao anacheza naye. Ujio wa Ditram Nchimbi umekuwa na faida kubwa sana kwake. Leo akimpa pasi nyingine ya bao, pasi maridadi kutoka kwa Ditram Nchimbi. Ni mtu ambaye amemuongezea nguvu. Partnership aliyokuwa nayo na Charles Ilanfya ilionekana haina nguvu sana kama hii ambayo ameipata na Ditram Nchimbi. Kwangu namtazama ni mchezaji ambaye kama ataendelea na fomu hii anaweza akafikisha 15 ama zaidi kwenye msimu wakati inaelekea mwishoni.
Asante sana Gifty Macha na Dominic Salamba, asanteni. Na kuondoka kwa wawili hao kunatupa fursa ya kuendelea na MSHIKEMSHIKE Viwanjani. Na sasa mechi nyingine ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara iliyopigwa leo ni kati ya Alliance dhidi ya Tanzania Prisons, mchezo ambao umechezwa katika uwanja wa Nyamagana mkoani Mwanza, na timu hizo kutoka sare ya goli 1-1. Hebu tukapata taarifa hii kiundani zaidi.
Mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya Lions Sports Club ya jijini Mwanza na Tanzania Prisons kutoka kule jijini Mbeya umemalizika katika uwanja huu wa Nyamagana kwa sare ya bao 1-1.
Mchezaji huyu pigwa kule sasa, Jumanne kwenda pembezoni kabisa kule, Michael Ismail anajaribu pale, goli! Piga juu juu kule katika anga timu ya soka Tanzania Prisons.
Kwa matokeo hayo, makocha wote wawili wamepata kuongea na vyombo vya habari mara tu baada ya dakika 90 kumalizika.
Sisi tumeyapokea matokeo. Inaonekana wazi kwamba haikuwa riziki yetu, lakini lengo tulikuwa tupate pointi 3 na tumecheza kwa ajili ya kutafuta pointi 3. Unajua kama umeangalia vizuri maumbile ya kwetu na ya kwao, hilo lilikuwa tatizo la kwanza. Walitumudu, tuseme kwamba walitumudu katika kipindi cha kwanza, kwa hiyo tukawa tumeshindwa jinsi ya kuweza kupenetrate.
Sisi tulikuwa tunataraji kushinda, lengo letu ni kushinda, lakini tumekosa kushinda. Tumepata point moja ya ugenini, kwetu ni yani afadhali zaidi, na kama vijana wataendelea na hii spirit, na uhakika hatutashuka.
Kwa matokeo haya, Lions anafikisha jumla ya alama 25 akiendelea kujinasua kutoka katika nafasi mbaya katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, huku Tanzania Prisons nayo ikiendelea kujinasua kutoka katika nafasi za mwisho. Kutoka hapa katika uwanja wa Nyamagana jijini Mwanza, mimi naitwa Innocent Alois wa Azam Sports.
Asante Innocent Alois kutoka huko jijini Mwanza. Naam, hizo ni michezo ambayo imechezwa leo, lakini kesho TPL inaendelea tena na klabu ya Maafande ya Ruvu Shooting kutoka Mlandizi mkoani Pwani imejinasibu kulipiza kisasi kwa timu ya Azam FC katika mchezo ambao utachezwa kesho katika uwanja wa Mabatini Mlandizi mkoani Pwani. Alitamba kulipa kisasi ni afisa habari wa Ruvu Shooting Masau Bwire.
Kocha mkuu Abdulmutiki Haji Kidu, Selemani Mtungwe msaidizi wake, wamewaweka vizuri vijana, na jambo la kumshukuru Mungu kwamba mpaka sasa vijana wetu wote wako katika sia njema. Daktari Sugule amelithibitisha hilo, na vijana morali yao iko juu sana, na wanapambana kuhakikisha kwamba wanamzamisha bingwa wa kihistoria, bingwa wa kihistoria wa mashindano ya Kombe la Mapinduzi ambalo limemalizika hivi punde, na wao wakitwaa ubingwa wakiwafurusha wale wekundu wa Msimbazi kwa goli 2-1. Sasa ukimfunga huyo aliyemfunga Simba, sasa ni sifa hiyo, ni heshima hiyo, na uwezo wako utakuwa wazi, utadhihirika kwa Watanzania. Kwa hiyo kesho hawa jamaa zetu, wageni wetu hawa ni wataalamu wa kutengeneza vidude, watoto wanaita lambalamba. Sasa tukivilamba pamoja na watoto kesho wakifurahi, nadhani ni raha, jamii yote inakuwa inafurahi kwamba tumepapasa alafu tumelamba.
Huyo ni Masau Bwire, mzee wa Mpapaso Square na Noto. Lakini mara kadhaa hali huwa tofauti mwisho wa mchezo. Licha ya kuibuka na ushindi wa bao 2-1 dhidi ya Stendi, kocha mkuu wa Mbao FC Ali Bushiri amesema kikosi chake kilicheza chini ya kiwango na hivyo kushindwa kufikia malengo, huku akiahidi kutumia mchezo unaofuata dhidi ya Singida kurekebisha makosa yaliyojitokeza. Taarifa zaidi na Innocent Alois.
Licha ya kujikusanyia pointi 5 katika michezo minne mfululizo, ikishika nafasi ya 6 katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa alama 30 sawa na Lipuli FC, bado mwalimu Ali Bushiri haridhishwi na uchezaji wa vijana wake licha ya kupata matokeo.
Mchezo wa juzi ulikuwa ni mgumu kwa upande wetu kwa sababu ilionekana wachezaji kama kukosa confidence ya kucheza. Kwa hiyo wakawa wanapotea kadri dakika zinavyokwenda, ndio maana mchezo ukawa mgumu. Lakini kama nilivyokuwa nimewataka wachezaji kwamba ndani ya dakika 20 za kwanza basi tuhakikishe kwamba tunashambulia kwa nguvu na kuweza kupata goli ama tupata magoli. Ndicho kilichotokea na kwa kweli ndicho ambacho kilitusaidia katika mchezo uliopita.
Mchezo wa tatu mzunguko wa pili, Mbao anakutana na Singida United CCM Kirumba. Kocha Ali Bushiri ana imani ya kuendeleza matokeo mazuri endapo mashabiki wataendelea kuwaunga mkono uwanjani.
Tumeendelea na mazoezi na mara baada ya mchezo ule siku ya pili tuliendelea na mazoezi kwa session moja kwa ajili ya kujiandaa na mchezo utakaofuata ambao utakuwa siku ya kesho. Kama nilivyosema siku za awali, mimi nimekuja hapa, nimeangalia timu, Na nimekuta timu ilikuwa haina muundo maalum wa kiuchezaji kama timu. Sasa kikubwa ni ile pattern kuijenga timu kuwa na muundo wake maalum wa kucheza ikiwa na mpira, lakini pia ikipoteza mpira vipi kuutafuta mpira na katika maeneo gani ni muhimu kwetu sisi kuutafuta mpira. Na vijana wamerudi katika hali nzuri, kwa hiyo tutegemee mchezo wa kesho kwamba vijana watafanya kazi vizuri zaidi kulikoni walivyofanya katika siku za awali.
Tangu kocha Ali Bushiri akabidhiwa kikosi mwishoni mwa mwaka jana, timu ya Mbao FC imecheza jumla ya michezo minne akipoteza mchezo mmoja dhidi ya Dar City kwenye mchuano ya FA, sare michezo miwili na ushindi katika mchezo mmoja dhidi ya Stand United. Kitendawili ni Jumatano hii dhidi ya Singida United kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Nani ataibuka kidedea? Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Kikosi cha Biashara ya Mara kipo tayari kwa mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara watakaocheza dhidi ya Stendi ya Shinyanga, mchezo ambao utachezwa katika uwanja wa Karume mjini Musoma hapo kesho.
Wa kesho ndo tuko kwenye maandalizi ya mwisho hapa asubuhi, na mwalimu yuko katika kutokea mbinu ndogo ndogo ambazo tuweze kesho kuweza kuzitumia kama tuliweza kuzitumia mechi iliyopita, na ile ameongezea tena baadhi ya vitu vingine kuhakikisha kesho unaweza kupata pointi 3 dhidi ya wapinzani wetu. Maana Stendi si wabaya, tuliweza kwenda kwao mechi ya kwanza, angalau mchezo ulikuwa 50-50, ila wenzetu walibahatika kupata nafasi wakaitumia wakaongoza, na hadi mwisho wa siku mchezo ukaweza kuisha. Kikubwa sasa anaziba magepo ambayo ameweza kuonekana mchezo uliopita nyuma, kuhakikisha kesho tunaingia tukiwa tuko vizuri na kuweza kupambana kuweza kupata pointi 3 muhimu.
Tumejipanga vizuri na tutachukua point 3 ili tuweze kusonga mbele ili kusudi timu yetu iweze kufika katika nafasi nzuri. Tunaomba washabiki muweze kuja kwa wingi kwa sababu tutawafurahisha kama tulivyoendelea kuwafurahisha mechi iliyopita.
Maandalizi ni mazuri kisaikolojia, taktiki, vijana wako katika hali nzuri, hatuna majeraha. Mwalimu ametoa mbinu sahihi za kuweza kushinda, na bahati nzuri washabiki wetu sasa hivi wameanza kutusapoti kwa wingi. Kwa hiyo tutafanya vizuri katika mchezo unaokuja ili tuongeze point katika kikapu chetu.
Na timu ya Stendi Chamalawana imeondoka mchana huu kuelekea mjini Musoma kwa ajili ya kuwakabili Biashara ya Mara kwenye mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara utakaopigwa kesho katika uwanja Kumbukumbu ya mjini uwanja Kumbukumbu Karume mjini Musoma. Steven Wang'anya na taarifa zaidi.
Athmani Bilali Nabii ni kocha wa chama la wana, anaeleza jinsi timu yake ilivyojiandaa kuwakabili askari hao wa mpakani.
Takriban mechi ya tatu tunacheza nje, tumecheza dhidi ya Mbao, tumefungwa 2-1 na tunakwenda Musoma. Kikubwa tunaomba waamuzi watakaocheza mchezo wa Stand United vs Biashara wawe fair play, hatukatai matokeo. Tunachohitaji kila mtu ashinde kwa nguvu zake. Hatuna sisi zawadi ya kuwapa washabiki wetu na wanachama wetu zaidi ya kuwapa ushindi. Mimi naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Mungu atatusimamia. Mechi ya Biashara sisi tutashinda.
Pia nikazungumza na mashabiki wa Stand United ambao mbali ya kujitokeza kuisindikiza timu hiyo, lakini pia wamewataka wakazi wa Musoma wanaotokea mkoani Shinyanga kujitokeza kwa wingi hapo kesho kwenye uwanja wa kumbukumbu ya Karume kwenda kuishangilia timu yao ya nyumbani, huku wakitamba kurejea na alama tatu muhimu.
Mechi ya kesho kwa kweli tumejiandaa, mwalimu katoa maelekezo ya kutosha, kaangalia mapungufu yaliyotokea kwenye mechi ambao kayafanyia kazi. Mechi ya kesho inabidi tukatafute matokeo. Vijana tumeongea nao, tumewatengenezea morali na wao wametuahidi sisi ushindi, wapenzi na wanachama na viongozi. Mwenyezi Mungu akisaidia lazima tupate ushindi mechi ya Mwanza kwa ajili tayari ya kuja kuwakabili Yanga wanaokuja baada ya mechi ya kesho ya Biashara.
Stendi ni chama la wana. Linapofika stendi tu linapokelewa na wadau wa stendi. Tunaomba wadau wa stendi wa Musoma wa Mara wakae mkao wa kula. Chama litakapokuwa limefika pale walipokee kwa shangwe na vigelegele na bendera juu. Kwanza cha kwanza ni kwenda kuchukua point kwa Biashara. Tuko vizuri, hakuna injury, wachezaji wana morali, wanataka ushindi, na sisi wanachama tuko vizuri na washabiki kwa ajili ya kutafuta ushindi.
Stand United wanaondoka kuelekea Musoma wakiwa na kumbukumbu ya kipigo cha magoli 2-1 dhidi ya Mbao FC, na Biashara United Mara wao wakiwa wameichalaza magoli 3-2 Coastal Union ya Tanga kwenye mchezo wa 21 kwa kila timu iliyochezwa Jumapili kwenye viwanja vya CCM Kirumba jijini Mwanza na kumbukumbu ya Karume mjini Musoma. Steven Wang'anyi wa Mshike Mshike Viwanjani, Shinyanga.
Taarifa hiyo ya Steven Wang'anya kuhusiana na Stendi kwenda Musoma inatupa fursa ya kwenda mapumziko. Tukirejea tutakuja kuendelea na taarifa nyingine, na kubwa ni hatma ya uchaguzi mdogo wa klabu ya Yanga.
Tumerejea tena ndani ya Mshike Mshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ally na moja kwa moja tunaelekea kunako makao makuu ya klabu ya Yanga ambapo hatma ya uchaguzi mdogo wa kujaza nafasi za uongozi ndani ya klabu ya Yanga itajulikana ndani ya siku 7 zijazo baada ya kamati ya uchaguzi ya TFF kukubaliana na wanaodaiwa kufungua kesi katika mahakama tofauti kusimamisha uchaguzi huo ambao awali ulikuwa ufanyike Januari 13 mwaka huu. Mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi ya TFF ambayo ndiyo itasimamia uchaguzi huo wa Yanga, Ali Malangwe Mchunga Hela, amesema wamegundua mambo mengi ambayo yako kinyume na kesi ya msingi, hivyo kuwapa siku 7 watu hao wawe wamefuta kesi hizo mahakamani za kuzuia uchaguzi wa klabu ya Yanga.
Mbali na kuchambua sifa za wanachama ya walalamikaji hao, ambapo kamati imebaini kuwa walalamikaji wote kasoro mmoja si mwanachama hai wa Yanga. Imepitia malalamiko yote kwa kina na kupeleka ujumbe ufuatao kwa walalamikaji wote kwamba: moja, wanachama wao wa Yanga una uhitilafu ya kikatiba, hivyo hawakuwa na sifa. Katiba ya Yanga, TFF, CAF na FIFA haziruhusu wanachama wao kupeleka malalamiko yao mahakamani. Hata hivyo, utaratibu huo hauna tija, mbali na kuiondolea klabu sifa ya kuheshimu taratibu. Napenda kuwataarifu kwa walalamikaji wote wametuelewa na wamekubali kuondoa kesi zote mahakamani na hivyo kuruhusu kamati ya uchaguzi kuwasiliana na vyombo vingine na kuyafanyia kazi malalamiko hayo ndani ya siku 7 kuanzia jana, na baada ya hapo kamati itatangaza ratiba ya kukamilisha uchaguzi mdogo wa kujaza nafasi. Vile vile naomba nisisitize, uchaguzi huu ni wa kujaza nafasi zilizoachwa wazi. Hivyo viongozi watakaochaguliwa hawatakuwa na kipindi cha zaidi ya miaka 2.
Klabu ya Coastal Union ya Tanga imetamba kurejesha makali yake katika ligi kuu soka Tanzania bara kwa kuanza na ushindi mbele ya vijana wa manispaa ya Kinondoni, timu ya KMC watakayokutana nayo Alhamisi hii katika dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam. Kauli hiyo ya kujiamini imetolewa na kocha mkuu wa timu hiyo Juma Mgunda wakati akizungumza na Mshike Mshike mara baada ya kutua jijini Dar es Salaam.
Tumesafiri safari ndefu kutoka Musoma, lakini kubwa ni kumshukuru Mungu kwamba tumefika salama na vijana wako salama na sasa hivi wako hapo wamepumzika. Lakini kubwa niseme kwamba tumejiandaa, tunajua tutakuwa ni mechi ngumu. Mechi ngumu kwa sababu wenzetu katika mechi mbili tatu za nyuma wamepata matokeo yaliyokuwa mazuri. Kwa hiyo watataka kuendeleza ule uzuri wao, na sisi tumepoteza michezo miwili nyuma na lazima tukabadilishe, turekebishe mahesabu. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu. Tuwaombee tu vijana wapumzike vizuri. Naamini kabisa kesho kutwa tutaenda kushindana mpaka dakika ya mwisho, tuhakikishe kwamba tunapata matokeo yaliyokuwa mazuri.
Mwingine, kocha Mgunda amesisitiza kuwa licha ya mshambuliaji Ali Kiba kutoonekana katika michezo kadhaa ya timu hiyo, lakini bado ni mali yao. Mgunda sema anataraji kumtumia Ali Kiba katika mchezo ujao dhidi ya KMC, lakini mashabiki wanapaswa kutambua kuwa mchezaji huyo ni brand ya timu yao, hivyo hawatakuwa tayari kuzinufaisha timu nyingine.
Ali ni mtumishi wa Coastal Union, ni mchezaji wa Coastal Union na yuko tayari kutumikia Coastal Union mahali popote, lakini lazima ujue Ali kama si Ali si brand. Kwa hiyo mahali ambapo tutapata mafanikio vizuri na yeye tutamtumia. Anapokwenda sehemu kuna matimu yenu, sio Alikiba, si timu Kiba, si timu Diamond. Ukifika kule unakwenda na mtu Musoma au Mwanza, ushanifahamu? Mnakwenda kule mtapata matokeo mazuri, lakini the end of the day mwapelekeni hela, mwapelekea burudani, mwapelekeni hela. Hajawekewa mpaka kwamba yeye atatafanya, lakini nimelisema watu waelewe tu. Nimelisema vile kwa sababu Ali ameulizwa sana kanda ya Ziwa. Sana. Hata mkuu pia alimuuliza, mbona Ali hamjaja naye? Yuko wapi? Nilimueleza vile ili aelewe. Lakini Ali anaweza kucheza mpira popote.
Michuano ya kimataifa kwa vijana wadogo chini ya umri wa miaka 14 na 16 kwa nchi za Afrika Mashariki na Kati iliyokuwa ikifanyika hapa nchini Tanzania imehitimishwa leo hii. Mratibu wa michuano hiyo Salomon Vita, ambaye pia ni kocha wa tenis kwa vijana, amesema pamoja na Tanzania kutofanya vizuri, lakini wamepata funzo kupitia michuano hiyo.
Leo ndo tumemaliza siku Siku 9 za mashindano haya, ambayo ilikuwa siku 4 za mwanzo, mechi za mwanzo za mmoja mmoja, na hizi siku 5 zilizobaki ilikuwa za team event, na kwa leo tumemaliza kabisa mashindano. Kwa mwaka uliopita hatukuwa na mashindano mengi kulinganisha na wenzetu kama Kenya, ingawaje kwa nchi nyingine kidogo tulizishinda, lakini kama Kenya ndo walitushinda. Kwa hiyo mashindano ya msimu ujao, yani mwakani kidogo tutakuwa vizuri zaidi, ingawaje hatufanyika hapa Tanzania, itakuwa nchi nyingine, kwa sababu katika nchi zote za Afrika Mashariki na ya Kati huwa zinaandaa mashindano haya, lakini tutakuwa vizuri zaidi. Lakini kama kutakuwa hamna mashindano mpaka kama hivi mpaka mwaka mwingine, kwa hiyo mtu anakuwa anafanya mambo yake mengine afu kuja kurudi uwanjani, ndio hivyo unakuta yuko pembeni ya mchezo. Upande wetu wa ratibu tumefanikiwa, na upande wa wachezaji pia wamefanikiwa kiasi fulani, na kwa Tanzania nzima kidogo tumejitahidi sana.
Mchezo wa kuhitimisha mzunguko wa kwanza wa ligi daraja la tatu ngazi ya mkoa wa Singida kati ya timu ya Misuna Warriors na Songa Mbele ambao ulitarajiwa kuchezwa jioni ya leo kwenye uwanja wa Namfua umeahirishwa hadi kesho baada ya mvua kubwa kunyesha majira ya jioni na kusababisha uwanja huo kujaa maji. Taarifa zaidi na Emmanuel Amasi kutoka Singida.
Taswira ya uwanja wa Namfua mjini Singida ilibadilika ghafla baada ya mvua kubwa kunyesha na kusababisha uwanja kujaa maji, hivyo kupelekea mchezo wa kuhitimisha mzunguko wa kwanza wa ligi daraja tatu kati ya timu ya Misuna Warriors na timu ya Songa Mbele kuahirishwa hadi hapo kesho. Hamisi Kitila ni kaimu katibu wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Singida, anathibitisha kuahirishwa kwa mchezo huo.
Tumeuahirisha kutokana na hali inaonekana kiwanjani baada ya mvua kubwa iliyokuwa ikinyesha na mvua ile ambayo ilikuwa imeambatana na upepo mwingi, tumeshindwa kuendelea na mchezo huo. Kwa hiyo mchezo umeahirishwa, mchezo utachezwa kesho majira ya saa 10.
Hali ikiwa hivyo katika uwanja wa Namfua, mashabiki wa timu ya Singida United wameondoka jioni hii mjini Singida kuelekea jijini Mwanza kwenda kuishangilia timu yao ili iweze kupata ushindi mnono kwenye mchezo dhidi ya Mbao FC katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara utakaopigwa katika dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza.
Kwenda kuipa sapoti timu yetu ya Singida United, chama letu ambaye kwa muda mrefu hatujalipa sapoti. Hivyo kwa sasa ndo tunaenda kufungua maalum, na hii kwa sababu tunajua kabisa ambao ni wazee wa fitna. Sisi tunaenda kupambana nao na wanatuelewa sisi ni wakina nani. Wakiona timu hii imeshaingia, wanajua tu wanaume wameingia kazini, ushindi lazima.
Enda Mwanza kuupa sapoti timu yetu na tunaipenda, ndio maana tunaipenda Singida na tunapenda timu yetu sana. Nawaambia mashabiki tujitokeze kwa sana, kwa sababu tukiwapa sapoti watafanya vizuri sana.
Na sasa hivi tunaenda kuwapiga Mbao. Mbao asili yetu sisi tunapaulia. Tunataka tukaongeze nguvu ili tuweze kupata ushindi, na mara ya kwa mechi hii itakuwa ni ya kwanza kwa kocha wetu mgeni. Kwa hiyo tunatamani, tunataka tufike pale tuweze kupata ushindi, hasa hasa pointi tatu muhimu.
Emmanuel Amasi, Azam Sports, Singida.
Naam, na taarifa hiyo ya Emmanuel Amasi kutoka Singida ndo inatufikisha tamati ya Mshike Mshike Viwanjani kwa siku ya leo, na nikwambie tu kwamba Mshike Mshike Viwanjani yote utaipata kupitia YouTube account yetu ya Azam TV, lakini taarifa zote utazipata pia kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Azam TV TZ kwa maana Instagram pamoja na Facebook. Na saa 4 kamili hapa hapa Azam Sports 2 ni uchambuzi wa FA Cup ya England kati ya Newcastle dhidi ya Blackburn Rovers, na mechi ni saa 4 na dakika 45. Mimi naitwa Ahmed Ally, usiku mwema.